Okay, tunao utamaduni pamoja na yote unaosikia burudani, ucheshi na mengineyo, elimu mbalimbali, lakini huwa tuna segment yetu ya mahojiano.
Ndio.
Hii ndio ilibeba ile dhana ya Nipe Tano. Unaiona kwenye TV kule, lakini kwenye redio unakuwa una enjoy sana sababu ya mambo mengi.
Kabisa kabisa.
Kasema wale watu wa TV tuendelee kuwa nao kama kawaida.
Watu wa TV wanachokuwa wanaburudika ni yale mahojiano basi, lakini kwa mtu wa radio kuna vingi vinafanyika kabla ya mahojiano.
Yeah. Kabisa.
Ndio.
Sasa leo bwana, umeshasikia ule mchongo wa Dira ya Taifa Maendeleo?
Ndio. Bana.
Umesikia?
Nimeisikia. Nimesikia.
Nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Idrisa kule TBC Taifa. Tukasema yapo mambo ambayo pengine yanaonekana ni magumu sana, lakini jamii inabidi iandaliwe kisaikolojia.
Kabisa.
Yaani mtu akisikia katiba anaona ni kitu fulani kinawahusu watu fulani, ni kigumu ambacho mimi labda sina mpango nacho.
Yes.
Ama hiyo Dira ya Taifa Maendeleo na jidude gani?
Hususan vijana. Yeah.
Yes, anaona kama mieyusho fulani. Sasa leo kwa lugha nyepesi kabisa tunaenda kuichambua Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo itaanza 25 mpaka 50 kwa miaka 5.
50 kabisa.
Taifa lenyewe liliamua kujitengenezea ramani yake kwamba tunataka tuishi humu. Tulianzia 2000 mpaka 2025.
Miaka 25.
Yes, Dodoma pale watu walienda kutafakari yaliyopita na rais akazindua hii mpya. Sasa tunaishi vipi? Yale matamanio umeshasikia kwa juu juu kwamba bwana hapo katikati watu ikiwezekana wafike hata dola 7,000, si ndio bwana? Pato la mwananchi na nini na nini, yote yanafikiwa vipi?
Sasa.
Sina hard copy lakini ninayo soft copy. Mimi ni muumini sana wa hard copy. Nikitaka nisome kitu nielewe na nini ama ni enjoy mara kwa mara.
Kwa sababu ukiwa na soft copy, message imeingia kwenye simu, una vitu vingi.
Yes, kama kwenye simu na nini.
Concentration inakuwa iko chini sana, ni kweli.
Lakini ninayo hapa soft copy, sio issue, tutaruka nayo. Leo tumemwalika mtaalamu wa masuala ya biashara, hata zile za kimataifa vile vile. Huyu bwana anaitwa Safari Fungo, jina fulani la Kibantu hivi.
Ndio.
Bwana Fungo, karibu sana.
Mwishie mic.
Namba 6 eh? Imegoma?
Namba 5. Hapo sawa.
Okay. Sawa, Bwana Fungo karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kuwepo katika kipindi hiki.
Uko vizuri?
All is good.
Bwana, umeanza hivi nikasema Madam Wana, Bosi Stella wote wanasikia. Huyu jamaa yule ya Mirado atolewe pale kwenye kile kipindi cha mapenzi penzi, aingizwe huyu jamaa. Yes, abaki huyu jamaa na Amy.
Vocal.
Amirado awe pembeni, awe kama chawa hivi.
Au awe abaki kuwa producer.
Yes, awe producer.
Au simharibie mwenzako ugali bwana.
Bishololo tu ule. Bisholo tu ule. Amirado ukicheza cheza kidogo, ukimesa kidogo tu, Bwana Fungo anakuja.
Ndio.
Vipi, hongera sana mzee wangu.
Hongera kwetu sote kwa sababu kama taifa tumeandika historia muhimu sana ya kushuhudia, tunaweka maono ya miaka mingine 25 kwa maana ya dira ya 2050.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hongera kwetu sote na ni jambo la kujivunia.
Sawa sawa.
Yes.
Baadaye kidogo nitakuchokoza kuhusiana na unavyosound na hii tasnia ya habari, kwa nini hukufikiria kuwa huku.
Karibu sana.
Yes. Sasa kile kitabu bwana kina peji 58. Yaani peji 58.
Ndio.
Kwa mahesabu yale kawaida, sisi peji moja kusoma script peji moja ni dakika moja kwa peji moja.
Okay. Mhm.
Umeelewa? Yaani ile kitaalamu. Japo hii sasa ni tofauti kwa sababu maneno yake ni madogo dogo kidogo. Kwa hiyo mimi nimepiga labda dakika 3 tuseme. Kwa hiyo ndani ya saa 3 ukitulia utakuwa umesoma na kuelewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeelewa eh?
Mm.
Sasa watu hawasomi hizi mambo, ni ngumu.
Mm. Mhm.
Wengine wana mambo mengi na nini wanapita juu juu.
Mhm. Mhm.
Nimekuita wewe tudadavue kidogo. Hatutaweza kupita kote kwa sababu nusu saa sio nyingi.
Mm. Kabisa.
Umeelewa?
Mhm.
Ila kile kitabu nimeona kwenye ule muktasari wake pale juu kwenye yaliyomo wanasema zipo nguzo za dira.
Mm. Mm.
Zipo nguzo 3 za dira.
Mhm.
Ndio nataka tupite kwenye ile nguzo sisi hapa.
Mm. Mm.
Na mengineo utaweza kutuchagizia, sio mbaya.
Sodata.
Kuna nguzo ya kwanza ambayo ni uchumi imara, jumuishi na shindani.
Mhm.
Alafu kuna nguzo ya pili, kuna uwezo wa watu na maendeleo ya jamii.
Mm. Mm.
Lakini kuna nguzo ya tatu, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm.
Tukianza na nguzo ile ya kwanza kabisa ambayo itakuwepo kwenye peji namba 17.
Mm. Mhm.
Ehe. Pale ndani kumeandikwa kitu uchumi jumla tulivu na Tabirika.
Mhm.
Kuna mfumo endelevu wa kibajeti, kuna vyanzo anuai na bunifu vya mapato, mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji, sekta imara ya biashara, ushirikiano wa kimikakati kikanda na kimataifa.
Mhm.
Nafikiri kwa maelezo tu ya kawaida, wewe ambaye unatusikiliza, unatufuatilia, Dira Taifa ya Maendeleo ni kama ramani, ni kama maono tunaotamani tuwe kwa namna hiyo.
Mm. Mhm.
Umeelewa? Humu ndani vipo hivyo, nikitafsiri tu kwa lugha nyepesi. Nafikiri narudi nyuma, Baba Taifa naye alibuni kitu kama hiko, ile Azimio la Arusha, eh?
Mhm.
Kuna mambo kama hayo nayo alitamani watu wapite mule.
Mhm.
Sasa sisi tumekuja hivi.
Mhm.
Tukianza na hii nguzo ya kwanza,
Mm.
haya mambo yanafikiwa vipi? Tunaanzaje kuijenga ile nguzo ya kwanza?
Mhm. Nashukuru sana. Kwanza nafikiri kabla ya kuanza kuzidadafua hizi nguzo tupate picha ya ujumla ya hii dira exactly, ya
Ya maendeleo.
Okay.
2050. Dira hii imetengenezwa kama nyumba ambapo nyumba ina msingi, baadaye kuna nguzo na kuna paa.
Okay.
Sasa katika msingi tumekubaliana kama taifa tuwe na utawala bora, amani, usalama na utulivu. Sasa kwenye nguzo za hiyo nyumba ndiyo kuna masuala ya uchumi, watu, pamoja na namna gani tunakwenda kukabiliana na masuala ya tabia, mabadiliko ya tabia nchi.
Okay. Sawa sawa.
Juu kabisa katika paa tumesema kwamba tunahitaji taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuwa na taifa ambalo ni independent katika uchumi, lakini kwa maslahi mapana ya watu wake.
Sawa sawa.
Sasa.
Madirisha ya nyumba hii au milango, kuna sekta za kimkakati pamoja na vichocheo.
Okay.
Kwenye sekta za kimkakati hapo kuna kilimo, kuna huduma, utalii, madini, real estate, uchumi wa buluu na kadhalika. Na kwenye mambo ya vichochezi hivyo kuna masuala ya miundombinu, ICT, usafirishaji, sayansi, mageuzi ya kidigitali pamoja na nishati.
Sawa sawa.
Tukirudi sasa kwenye ile nguzo ya uchumi, kwamba kama taifa, kwa sababu dira maana yake nini?
Ndio.
Dira ni yale maono. Kwamba kama taifa tumekubaliana maono yetu katika miaka 25 ijayo tunataka tutokomeze umasikini, kwamba walau kila mmoja katika mwaka awe na uwezo kuwa na kipato cha milioni 12 mpaka milioni 20 kwa mwaka, walau kila mwananchi.
Kwa mwaka.
Sasa tunaposema kuwa na uchumi imara, jumuishi na shindani, maana yake ni nini? Maana yake tuko kwanza, tukianza na shindani, Tanzania haipo katika kisiwa. Tanzania ipo katika ulimwengu. Tunasema katika global economy, katika uchumi wa dunia.
Sawa sawa.
Unapozalisha mchele leo hii, Thailand naye anazalisha mchele. Unapozalisha korosho, Ivory Coast naye anazalisha korosho.
Korosho.
Kwa hiyo unaingiaje kwenye soko la kimataifa? Kwa hiyo ni lazima uwe na ushindani.
Bwana, umetaja mambo ya korosho, afu jamaa walichukua mbegu kwetu wale. Wanasema hivi. Tuendelee.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba uchumi huo ni shindani. Sasa ushindani una mambo mengi, ubora wa bidhaa zako unazozalisha, masuala ya nyenzo au tunasemaje zile input za uzalishaji, mahitaji yale katika uzalishaji, iwe ni umeme, iwe ni human resource kwa maana ya watu, iwe ni malighafi, yote haya ni kwa namna gani umejipanga kuhakikisha kwamba unazalisha katika namna ambayo ni bora na shindani kwa bei rafiki ukilinganisha na mataifa mengine duniani.
Sawa sawa.
Huo ni uchumi shindani. Tunapokwenda kwenye uimara sasa, uchumi unabebwa na sera. Kila mwaka waziri wa fedha huwa anatoa bajeti yake. Akisoma bajeti inakuwa ni mwongozo wa kisera, nchi inakwenda wapi. Sasa ili tuwe na uchumi imara na tulivu, vile vile lazima sera zetu ziweze kuchangia katika hilo.
Sasa.
Mathalan, mimi ni mwekezaji, kwa sababu uchumi unajengwa na vitu viwili vya msingi, ujasiriamali na uwekezaji.
Ndio.
Ujasiriamali unakwenda kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna biashara, na uwekezaji vile vile unakuja kuleta biashara. Tutaliangalia hili kwamba dhana ya ujasiriamali katika nchi yetu imekaaje. Kuna changamoto kidogo, lazima tuiangalie hiyo. Sasa sera zetu zikoje? Sera, tunaposema kwamba utulivu, kwanza lazima sera zetu ziwe tunasema Predictable. Predictable maana yake zinatabirika.
Zinatabirika.
Leo unasema kodi ni hii, kesho, mwaka kesho unabadilisha, mwaka kesho kutwa unabadilisha. Kwa mimi kama mwekezaji, hayo mazingira hayanivutii. Kwa hiyo tunahitaji uchumi wetu ujengwe na watu wa ndani, lakini tunahitaji tuite watu wengine wa nje kama wawekezaji wa nje. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa shindani. Kwa sababu kuvutia uwekezaji napo ni ushindani. Wakati ukiweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji nchini kwako, na wenzako wanafanya hivyo hivyo, sasa lazima ujitofautishe.
Ndio.
Kama hakuna huo uimara inakuwa ni changamoto. Lakini tunasema uchumi huo uwe jumuishi. Project nyingi zinakuwa ni tunasema enclaved project. Enclaved project maana yake ni nini? Una mgodi wa madini upo Kahama kwa mfano, sio mfano sahihi, natolea mfano tu. Lakini ule mgodi unaingiza mabilioni ya fedha, na ukiangalia katika makusanyo katika nchi tunaingiza hela nyingi salaba kutokana na ule mgodi. Lakini je, ule mgodi umeshikamana na wananchi wale? Supply zake zinatoka wapi? Kama ni vyakula, ni vitu kama hivyo, je, ni shirikishi? Kwa mambo kama hayo, namna gani sasa tunawaingiza Watanzania kwenye kuwa sehemu ya uchumi wao? Hayo ni maono ambayo yamewekwa katika dira yetu hii, na mimi naamini kabisa palipo na mipango sahihi na madhubuti tunaweza kufikia huko, kwa sababu ushiriki wa Watanzania katika uchumi wao kwa namna moja au nyingine ni mdogo.
Kwani kwa mfano tukianza kwa mfano huo huo, watu wasipo shirikishwa kwa eneo fulani, kuna huo mradi fulani, kuna hasara gani
Yes. Ehe. Ehe. Vizuri sana. Dhamira yetu ni kuondoa umasikini. Hali ya umasikini pamoja na mafanikio makubwa sana ya dira 2025 ambayo tumeimaliza, lakini ukweli ni kwamba bado hali ya umasikini ipo kwa kiasi fulani ambacho ni kiasi cha sio cha kufurahisha kwamba tuendelee kuwa nacho.
ipo fulani?
Kwa hiyo tunakwenda sasa kusema tunataka tuondoe huo umasikini. Usipowashirikisha maana yake hautouondoa huo umasikini. Nitakupa mfano. Serikali imewekeza kwenye miundombinu ya gesi na hivi karibuni ilizindua kituo cha kujazia gesi pale Mlimani, Mlimani pale kabla Mlimani City.
Kabla msite.
Exactly. Katika kipindi cha karibuni hapa, sekta ya nishati imekuwa miongoni mwa sekta bora katika kuchangia mapato ya nchi. Tutakubaliana kwamba moja ya mchango wake ni vituo vya gesi kwa mfano hivyo na kadhalika, uzalishaji wa umeme na mambo kama hayo. Sasa tunafanyaje wale wananchi wawe sehemu ya ule mradi? Kuna njia nyingi sana.
Kwa mfano?
Mimi nakumbuka, nadhani nilikuwa sekondari wakati Twiga Cement wakitoa hisa zile initial public offer, na mimi nilinunua kishare kidogo.
Okay.
Kwa hiyo njia mojawapo ya kuwawezesha wananchi ni kuhakikisha katika miradi ya kimkakati panakuwa at least na asilimia 40, 30, whatever inamilikiwa na wananchi kwa kuingiza hisa zao. Swala la kujiuliza, hawa wananchi wana fedha?
Ndio hiyo.
Ndiyo, wanazo. Na nyie mnafahamu, kwa mfano tumekuwa na masuala ya upatu, watu wanapigwa sana kwenye hizi pyramid finance. Ukiweka 500 utapata 800, ukiweka 2000 unapata 5000. Kwa nini wameendelea kupigwa kwa muda na muda? Ni kwa sababu wananchi wana kiasi cha fedha wanataka wawekeze, lakini hawana miongozo wawekeze wapi. Kwa hiyo elimu ya kutosha ni ndogo, elimu ya ujasiriamali nchini kwetu ni ndogo, elimu ya uwekezaji ni ndogo.
Hawana elimu ya kutosha. Ndio.
Kwa hiyo panapotokea mtu yeyote anapowapa matumaini kwamba na kiasi hiki cha fedha na unaweza kukiwekeza na ukapata faida, wako radhi kufanya hivyo. Sasa kama hali ni hiyo, basi tuweke mazingira ya kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye miradi ambayo italinda mitaji yao, lakini mwisho wa siku watapata gawio katika uwekezaji huo.
Hawaruhusiwi ama hawajui au hawana elimu.
Vizuri sana. Namna ambavyo tumeitengeneza miradi yetu, kwa mfano mradi ule wa gesi, kituo cha gesi, filling station. To me filling station nilidhani kwamba imilikiwe na sekta binafsi, lakini serikali inafanya intervention kwenye maeneo yale ambapo sekta binafsi Imeshindwa kuleta majibu. Mtakumbuka kwa kipindi kadhaa pamekuwa na misururu mikubwa sana ya kujaza gesi.
Nani aanze moja kwa moja? Aanze mwenyewe serikali kuonyesha mfano ama tuamini tu sekta binafsi?
Ninakuja huko sasa. Baada ya kuona zile changamoto, serikali ika intervene, ikajenga kile kituo. Ni jambo zuri sana. Lakini tunasema pengine kuna haja katika ujenzi ule walau kiasi fulani cha share na mtaji ule utokane na umma, kwamba kuna mzee mstaafu amepata milioni 60, milioni 100, angalau akiingiza milioni 25 pale, kwa sababu for example mradi una bilioni 10 kwa mfano, tunaweza kusema serikali itoe bilioni 6 na sekta binafsi kwa maana ya wananchi watoe bilioni 4.
Bilioni 4.
Kwa hiyo mimi mwenye na share labda tuseme share moja labda ni shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza kuanza kuwaingiza wananchi kuwa sehemu ya uchumi wa nchi na wanaanza kumiliki ile pale. Na mifano mingi tunayo, si kwa maana ya kutoa promotion ya kampuni yoyote, hapana. Mfano CRDB Bank, na huo wana mkutano wa mwaka wa wanahisa. Ehe. Lakini CRDB Bank kuna sehemu ya wananchi, kuna sehemu ya benki fulani za Ulaya, kuna sehemu ya hii, kuna sehemu ya serikali na mambo kama hayo. Yes. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama tunataka kweli kuwawezesha wananchi, miradi hii ya kimaendeleo.
Yaani hapo ndio nimekumbuka kuna soko la Kariakoo na kuna soko la hisa. Hapa Dar es Salaam wana soko lao, wana hisa hawa.
Exactly. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mbinu ambayo tunaweza kuitumia kuongeza mitaji, lakini kuwalinda wananchi ambao wana kiu kubwa ya kuwekeza, na tumeiona kwenye upato wanapigwa sana. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Pamoja na kwamba wananchi wanaona athari yake, lakini unatoa ujumbe kwamba jamani, tuna uwezo, tuna dhamira na tuko tayari kuwekeza.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tunawekeza wapi? Hapo inakuwa mtihani.
Na hiyo ikiwa chini ya mwamvuli wa serikali ambao usimamizi wake unakuwa ni mzuri kabisa, bila shaka mambo yanakuwa mazuri.
Sasa usimamizi wake unakuwaje? Ndio inakuja ile concept nyingine ya ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma, kwa maana public private partnership. Exactly. Si unajua
Wale kina Kafulila wale.
mwenye fungu kubwa ndio anachagua mziki, au sio? Sasa
Anamchagulia DJ Omi.
DJ, exactly.
Yaani mwenye kisu kikali ndo anakula nyama kubwa.
Anakula nyama, exactly. Lakini maamuzi yatafanywa kutokana na nani kawekeza kipi, kiasi gani.
Kiasi gani?
Serikali kwa sababu ina misuli mikubwa.
Kwa hiyo kwa kifupi mwalimu, unasema kwamba watu washirikishwe kwenye miradi nao waweze kushiriki, lakini kwa kuongeza hizo kwa mfano kuna hisa kununua nao kufanya hivyo. Nimeona hii kwa mfano miradi mikubwa labda mwendo kasi.
Yes.
Na sasa hivi naona wanapewa private, wanasema hivyo. Lakini pia ingekuwa vizuri kwa kiasi fulani mwananchi nao wa kawaida kwenye ile 100%, basi yule bwana alionunua mwendo kasi achukue 60, 40, au tunaanza tukaanza hata na 20.
Yes. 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 Ehe. Exactly.
Yani kama bwana Shoni naye akiona lile basi limepita pale ajivune bwana na 500,000 yangu pale.
Ehe. Nimewekeza pale.
Kwa hiyo hii italeta hata kulinda miradi.
Exactly. Of course, definitely.
Kwa sababu mwananchi wa kawaida anajua kabisa hii nayo ni yangu.
Yes.
Kwa hiyo hata bwana tuachane na hiyo nguzo, twende kwa nguzo nyingine.
Ehe.
Hiyo tumeeleweka shehe wangu.
Yes. Sawa.
Yani tunaruka kwa sababu nao ya time. Maana bwana wewe ni mwalimu mzuri.
Exactly.
Tumekuja kugundua.
Umeelewa? Basi sawa.
Twende kwenye nguzo ya pili.
Nguzo ya pili tunazungumzia uwezo wa watu pamoja na ustawi wa jamii, kwa maana human resource capacity pamoja na social development, hapo tunaweza kusema huduma za jamii na mambo kama hayo, ustawi kwa ujumla wake.
Ndio.
Eneo hili ni nyeti kwa sababu huwezi kuiendesha nchi bila kuwa na aina fulani ya watu. Lazima waandae watu wako. Unataka watu wa namna gani? Moja ya eneo ambalo tunalitumia kuandaa watu ni kwenye elimu. Mfano katika elimu tunatumia takribani 0.5 trillion katika mikopo ya wanafunzi kwa mwaka. Kwa maana ya nusu trillion. Na tunapokwenda huko inawezekana tukafikisha zaidi ya trilioni na kadhaa kabisa.
Bilioni 500 hivyo kitu. Nafikiri pia imeongezeka kidogo.
Inazidi kuongezeka. Ehe. Hasa tukichukulia wastani huo wa nusu trilioni kwa mwaka tunawekeza katika elimu za watoto wetu, kwa maana mikopo ya elimu ya juu, vyuo vya kati na vyuo vingine. Hawa vijana kwa mujibu wa takwimu kila mwaka tunaingiza sokoni walau wapya kwenye soko la ajira vijana karibia 800,000 mpaka milioni 1.5
Wapya
Kwa mwaka.
kwa mwaka. Uwezo wa soko letu la ajira kuweza kuabsorb, kuwapatia ajira hao vijana ni dogo, pengine nusu hata ya 50,000
Ambao maximum kwa wanaomaliza chuo ni wangapi?
kama milioni.
kama milioni tuseme.
Wanaomaliza na ajira wanaopata kwa mwaka?
Ajira zipo kama 300,000 hivi.
Ajira ni chache sana. Tena nadhani hata 100,000 hazifiki zile ajira halali. Sasa tunatumia karibia 0.5 trillion. Ina maana kwa miaka 25 tutakuwa tumetumia karibia kwa sababu kwa miaka 10 maana yake ni trilioni 5.
Tuseme kwa hiyo tungesema trilioni 25 gawanya kwa 2.
12.5, trilioni 12.5 kuwasomesha vijana wetu. Lakini uwezo wa hawa vijana kuingia kwenye hii ni mtihani. Sasa hapo ndio nimeona uzuri wa hizi nguzo zinaingiliana, kwamba ile concept ya ujasiriamali ni lazima iwepo. Tunatengeneza capacity ya watu wetu kuweza kushiriki katika uchumi na masuala ya kijamii. Lakini nguvu tunayotumia hii, matokeo yake yakoje? Wanarudi mtaani. Kuna bodaboda ambao ni graduates. Tunafanyaje sasa katika muundo wa uchumi wetu? Tumekubaliana kwamba kuna level kama 4 za ujasiriamali.
Sawa sawa.
Kuna ile ya chini kabisa, anauza vitumbua, nyanya nyumbani kwake, kwa maana ya micro. Anakuja mdogo kidogo, tunasema ni small. Anakuja anayefuata ni medium, alafu anayekuja ni large enterprises.
Large
Sasa ukiangalia ujasiriamali ndio nguzo kubwa na muhimu katika uchumi wa nchi. Mataifa kama ya Ulaya unakuta kwamba asilimia kubwa karibia 65 ya uchumi wao inachangiwa na wajasiriamali,
entrepreneurship
Nafikiri kama China hivi.
kama China vile vile. Sasa sisi tuna changamoto kidogo. Tumesema kuna huyo mdogo sana,
Katikati hapo.
na mkubwa.
wakati, afu kuna mkubwa zaidi. Sasa ukiangalia hii ni kama timu ya mpira. Sisi yule middle,
Yaani kuna Mama Abdalla muuza kitumbua, alafu kuna Bakhresa.
exactly, yule middle kwa maana medium enterprises bado ni changamoto kubwa.
Okay.
Wengi ambao ni small enterprises hawawezi kugraduate kufika
Kumido.
Kwenda juu.
kwenye middle. Sasa hiyo ni tatizo, kwa sababu tuna capacity hawa vijana wetu wametoka kwenye vyuo, labda ni VETA, ameanzisha workshop yake ya kuchomelea na nini.
Da.
Tunataka huyu baadaye a graduate awe at least middle.
Mkubwa.
Uchumi ukoje? Uko namna hii. Hawa large enterprises wanatakiwa wawe walishwe na middle.
Mido. Yeah.
Mfano Bakhresa hana sababu ya kwenda kuchukua matunda Tabora. Ina maana kuna vijana wako Tabora, wana kampuni lao la usafirishaji, wanasafirisha matunda, wanafanya collection ya matunda kule Tabora na wanamletea Bakhresa mjini au makampuni mengine
Na hiyo collection wamechukua kwa ule mdogo zaidi.
kwa yule mdogo zaidi.
Ambaye ndo mkulima inawezekana.
Yes. Sasa ukiangalia hii linkage hapa haipo.
Oe brother, mbona kama tunaelewa afu shule tulikuwa tunafanya nini?
Half time unakimbia.
Alafu ndio tunakuja kuelewa ukubwani. Hivi imekuwaje hii mambo hii?
Sikuwa na kariri. Shida yako ulikuwa na kariri.
Kwa hiyo hii linkage hapa haipo. Sasa uzuri wa nani yetu hii wa dira yetu inasema hivi, moja ya sekta za kimageuzi au kichocheo ni infrastructure, miundombinu.
Miundombinu.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni mawazo yangu kwamba kwa kuwa asilimia kubwa ya uchumi wetu unategemea kilimo, matarajio yangu ni nini? Ni kwamba tutaweka miundombinu mizuri katika mnyororo wa thamani ya kilimo. Mfano
Sasa hapo ni huduma za kijamii. Tuko kwenye huduma za kijamii.
mfano nitazungumzia kidogo kwenye huduma ya jamii. Mfano huyu ni mkulima au mvuvi wa samaki kutoka ziwa Tanganyika kule
Migebuka huko.
Migebuka, amekuja nao Dar es Salaam, ana tani moja, anaipeleka wapi? Tumejenga masoko mazuri sana, lakini bado nadhani hayana miundombinu ya kutosha kuweza kuzihakikishia hizi sekta za kiuzalishaji zinakwenda vizuri. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo tutakwenda kuifanya. Kwa hiyo akija na samaki tani moja hapa, ili asiweze kupata hasara, maana yake watakaomuokoa ni mabucha yale yenye kifriza kimoja kinini. Ukienda Kariakoo hakuna hizo infrastructure, ukienda Kisutu hakuna hizo infrastructure.
Yaani Teacher Konde, Sikiliza. Ndio uzuri wa kuwa mwalimu yani wa namna hiyo. Unajua tutakuja kuelewa kwa sababu gani? Yaani teacher ni mshikaji wetu yani.
Mwana. Tuongea kwa lugha nyepesi.
Yes, Teacher Safari.
Teacher Safari. Sio ile safari yako.
Yani yes.
Ah, sio.
Safari ya kuyumba yumba. Hapo ile safari unajua kwa sababu imeandikwa, kwa sababu inayumbisha yumbisha.
Ah.
Unajua nimekuja kugundua like kwamba wazalishaji wengi hawana uhakika wa kuuza. Yaani mtu anasema mimi nalima matikiti, lakini hauna uhakika kwamba tikiti likikamilika napeleka kwenye soko la tikiti, nachukua mzigo wangu naondoka, bali unabahatisha.
Ehe. Ehe. Yes. Naam.
Yaani kuna wale wengine wanapeleka matikiti alafu ndo anatafuta mteja, anasikilizia.
Naam. Naam.
Ndio hiyo kuna kuharibika, kuna nini, hiyo miundombinu hiyo umezungumzia yeye. Kwa hiyo Profesa Kitila Mkumbo atakuwa anatusikiliza hapa. Yaani hiyo miundombinu sasa inahitajika kukamilisha hii dira yetu.
Tumefanya kazi nzuri sana kujenga masoko na nini, lakini kuna vitu tudogo tudogo tunakosekana.
Sana wale jamaa wametisha sana.
Kwa sababu moja ya changamoto kubwa ni post harvest, upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Na kwa bahati mbaya mazao mengi hayana uwezo, yani wakulima wengi hawana uwezo wa kusafirisha zaidi ya kilomita 100. Ndio maana kuna nyakati unakutana kwamba nyanya zipo nyingi Morogoro, Shinyanga wanalia nyanya. Umeona?
Kwamba ameshindwa kusafirisha kupeleka huko
Lakini kama tungekuwa na hata basi tu ukaliwekea AC nzuri, ukatoa viti, ukapanga
Matenga,
makreti yale matenga.
ma frame mle ndani exactly, tunaweza kusafirisha zile nyanya kutoka Morogoro kwenda Shinyanga. Kwa hiyo hapa unaikuta kuna sekta binafsi na sekta za umma zinaweza kushirikiana. Mfano hawa wenye experience ya kuendesha biashara za mabasi, tunaweza kuongea nao wakawa angalau na mabasi mawili matatu da Mwanza, ni kuingiza tu yale matrei ya nyanya
Mchongo. Tatizo mtaji mwanangu. Wizo. Huo ni mchongo baba, tatizo mtaji. Jamaa ametoa kodi hapa.
Na wakulima wengine wanalalamika pia kuhusiana na barabara kwamba kuna kipindi mvua ikinyesha ndio hiyo sasa.
Ndio miundombinu nazungumzia hiyo vyote hivyo.
Ndio hiyo sasa nasema okay, magari yanaweza kuwepo.
Yes.
Vipi kuhusu barabara?
Barabara tumefanya vizuri kwa kweli lazima tuipongeze serikali.
Sana.
Kwa sasa karibia kila mkoa kuna lami ya kufika huko na tunakwenda kwa kasi kwenye kila wilaya.
Lami ya kuunganisha mkoa kwa mkoa. Kumaliza wilaya zibaki chache.
Yes. Lakini kama ulivyosema, kuna maeneo mengine kidogo, kwa mfano kule watu wanaolima nani huku chai, palikuwa na changamoto, nafahamu kuna baadhi ya miradi inaendelea kwa sababu chai ukiivuna kuna muda wake, ukichelewa tu inaharibika. Yes.
Naharibika, okay.
Kwa hiyo hii ni swala la uchumi, maendeleo ya jamii. Sasa tuliangalie.
Yaani kwa kifupi sana kwa sababu tutakuwa tuende kwenye nguzo watatu.
Yes. Okay, maendeleo ya jamii. Sasa maendeleo ya jamii ni nini? Hapa kwa kifupi naweza kusema kwamba uwekezaji tunaofanya kwenye maji, afya na kadhalika, elimu, ni lazima miundombinu ile iende kutoa huduma.
Ndio.
Tunaposema maji, kwa mfano, unaweza kusikia maji yamekatika Dar es Salaam. Kwa nini? Mashine imezingua.
Imezingua kwa.
Sasa kwa nini uwe na mashine moja? Uchumi wa kisasa maji hayatakiwi yakatike.
Yaani kuna vitu muhimu ambavyo havitakiwi kukosa hata kwa sekunde.
Exactly.
Umeme.
Kwa hiyo wewe na mashine hizi mbili, moja ipo kwenye standby kwa ajili ya kuvuta maji. Hii ikizingua inafanywa maintenance, nyingine inaendelea. Kwa hiyo hii ni namna gani tunaweza kuitafasiri hii? Mahospitalini, mtu anapokwenda kumwona daktari, tunasema turnaround time, muda anaopata huduma ni kiasi gani? Kama alikuwa anatumia siku nzima, je, kufika 20 na 25, na 50, tunataka mtu atumie muda gani? Tumewekeza vifaa vya kisasa sana, Moi, Jakaya Kikwete na kadhalika, mpaka kwenye wilaya tumewekeza huko.
Vifaa almost sasa hivi wilaya hospitali, yani mavifaa ambayo hayakuwepo.
Je, huduma ile ikoje?
Yaani daktari mmoja anahudumia wagonjwa wangapi? Kwa sababu unaenda amshoni ndo kama ile mambo tulizungumza ile.
Ehe.
Umeelewa bwana?
Unaenda huku, pita huku, pita huku mpaka una
Yani hospitali unaweza kuingia hospitali ukarudi na ugonjwa.
Ehe.
Kwa sababu kwanza yenyewe miundombinu yenyewe, pharmacy iko kule.
Yes.
Umetoka pharmacy.
Reception, unaanza reception, kamuone daktari.
Daktari yupo kule.
Ukienda kwa daktari pima uzito.
Yes.
Umemaliza, kabla ya daktari pima uzito, muone daktari.
Ehe.
Daktari nenda maabara.
Maabara.
Maabara rudi kwa daktari.
Yaani
Daktari nenda pharmacy.
Japo kuna maboresho, kwa mfano kama Muhimbili. Muhimbili sasa hivi utembei na faili. Mambo yote ni kielektroniki.
na hospitali nyingi hivyo.
Sasa hivi mfumo iko hapa tu.
Ehe. Sasa mifumo ile ndio tuishushe chini mpaka wilayani huko, mpaka mashinani kwenye zahanati. Kwa sababu kama tuna mfumo ambao tunao kama Muhimbili,
Yaani natamani kusikia takwimu za like, si unajua kwamba polisi mmoja watu kadhaa, mwalimu mmoja at least 45.
ehe. Ehe, ehe.
Sasa daktari mmoja wagonjwa wangapi?
Ehe, ni kweli. Lakini sasa issue ni nini? Issue ni kwamba Kwa sababu tunafanya maendeleo, tunapiga progress, au sio? Tumewekeza sana. Zamani tulikuwa tunakwenda mpaka uende India, uende wapi, lakini sasa hivi alhamdulillah mambo mengi yanafanyikia hapa.
Hapa hapa nyumbani.
Yes, exactly. So that is a big up kwa serikali, lakini tunatakiwa tuweke miundombinu ya kujitathmini na ufuatiliaji mizuri.
Sasa tumalizie nguzo tatu.
Nguzo ya tatu ni uhifadhi wa mazingira pamoja na namna gani tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa sawa.
Asilimia kubwa karibia 65 ya uchumi wetu unategemea kilimo, na kwa bahati mbaya sasa hivi dunia inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba hii ni nguzo muhimu, nguzo mtambuka. Tunakwenda kutumia teknolojia hipi ya kulima, kwa maana ya irrigation, umwagiliaji, kwa maana ya kufanya tafiti, kuwa na mbegu ambazo zitaweza kuendana na mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Umeona eh? Mfano mathalan tuna mbegu nzuri sana ya mchele.
Mm.
Na kwa wakati kadhaa zao la mchele lilikuwa ndio linaongoza kwa mauzo ya bidhaa zetu zinazokwenda nje ya nchi, ukiondoa mambo ya madini.
Nje kabisa.
Sasa hizo mbegu zinaweza kuendana na hali ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi?
Swali.
Swali la msingi hilo. Kwa hiyo kama tusipofanya uzingatiaji maeneo haya, tunaweza kufikia hatua kwamba pamoja na kuwa na malengo mazuri, mfano kwenye kilimo, ambapo kuna kilimo chenyewe, kuna ufugaji, kuna uvuvi na kadhalika, mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuturudisha nchi
Mm. Mm.
Sawa sawa.
nyuma.
Bana, dakika 57 saa 8. Ule ujumbe, yes, huku tunamalizia hapa na mwalimu mambo yetu, lakini kwenye redio huwa saa 8 na dakika 57 Jumapili.
Utaratibu wetu kama kawaida.
Neno I love you kwa yule ambaye unampenda, alafu nipiga hashtag nipe tano pale.
Mm.
Huo ndio upendo wetu sisi hapa. Tumalizie mtaalamu.
Kuna mwanafalsafa mmoja, mwanazuoni wa Kiafrika aliwahi kusema kwamba
Alisema hiyo.
Tunao segment yetu ya alisema. Yes, kwa hiyo alisema, yani nani amesema?
okay, huyu anaitwa Bwana Fanon, yes,
Okay.
Mwanazuoni.
mwanazuoni, wale waliosoma literature watakuwa wanamfahamu. Alisema ya kwamba each generation out,
Mm.
Kila jamii.
kila jamii, each generation out of relative obscurity must discover its mission and fulfill it.
Mm. Mm.
Kwa Kiswahili ambacho sidhani kama ni tafasiri sahihi au fasaha, kwamba kila umma pamoja na kila kizazi pamoja na changamoto zao wanapaswa kufahamu dhamira yao na kuhakikisha wanaitekeleza.
Mm. Twende hivyo hivyo. Mm. Au kila kizazi. Mm. Mm. Okay.
Nafurahi kuwa katika nyakati ambazo kizazi cha Watanzania kimeweza kuweka maono yao pamoja na changamoto zetu, na sasa tunakwenda kuitekeleza. Kwa hiyo wito wangu, kila mmoja atimize wajibu wake, hakuna linaloshindikana.
Wajibu wake. Shindikana.
Safari Fungo, sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Hai.
Najua somo lilikuwa jepesi, limeeleweka, mada ni ngumu lakini somo ni jepesi, tumeelewa vizuri kabisa.
Somo jepesi kutokana na mwalimu mwenyewe.
Na kutokana na time, yani hii mambo za kuchambua hata upate saa 1, saa 2, yani bado tu.
Yes.
Na umeona tumechagua tu zile nguzo tu.
Kabisa.
Na tena ni tumegusa gusa.
Kabisa. Kabisa.
Sisi tunakushukuru sana kwa elimu hii. Mungu akubariki uweze kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha una push. Ukikutana bwana Profesa Kitila Mkumbo, binti madini bwana, unaweza hili swala. Huwezi jua bwana safari bwana. Safari inaweza kuwa safari bwana.
Naam, shukrani sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.